Mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama umgeni karibu, na ukivutiwa subscribe, sawa? Awali ya yote, namshukuru Mungu kwa yote. Haijalishi nayopitia, lakini namshukuru Mungu. Leo ni siku ya story. Sasa basi, ni kwa nini nilikuwa sipatikani kwa wiki mbili? Haya, nilivyoingia hapa niliambiwa nitumie simu popote pale niwe na simu. Lakini cha ajabu, chumbani kwangu hakuna mtandao. Nikamwambia huyu baba, akasema, unajua hapa Omani mtandao sio mzuri. Unaona eh? Yaani alikuwa ananifanya kama mimi zindolo, mjinga fulani. Kumbe naelewa. Unajua tu mtu hataki kukupa. Kwa hiyo anatafuta njia ya kukudanganya. Nikaona isiwe shida. Ndo kwanza naanza, acha nione. Baada ya muda nikiwa nikiingia ndani natumia simu. Baada ya kumaliza usafi, nafanya usafi namaliza, nikimaliza nashika simu niangalie labda kuna ujumbe. Naona nazima. Kazima. Siku tena nyingine kazima. Haya, siku nyingine nimekaa kule nje, ilikuwa kama saa 3 kasoro hivi. Hakuna maisha zaidi ya kutumia simu hapa. Napitwa na vingi. Nikaona mtu kabadilisha kabisa password. Nikasema aha, kumbe. Nikaingia ndani. Siku inayofuata nikamwambia kufanya kazi, kuamka asubuhi, kupika chai asubuhi, chakula cha mchana, nifue, ninyooshe, nipike chai jioni, nipike chakula cha jioni. Mimi nachoka. Napataje nguvu ya kufanya kazi tena kesho? Akaniambiaje? Simu yako. Nikamwambia simu yangu. Akabadilisha maneno. Tuonane baadaye.